Bwana, friji bovu. Ya bwana, Simba dhidi ya Young Africans. Nasema ngoma ukae.
Hii afile muno asigale muno.
Afile munu.
Afile muno asigale muno.
Mlingoti chuma.
Mlingoti chuma, bendera chuma. Eh bana, hii dabi ina mambo mengi na uzuri dabi sasa hivi Yanga wameanza kujichetua kwa sababu nimeona jana Baka ameposti mguu. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kuposti mguu tu. Jana Baka ameposti mguu akaweka emoji kwamba analia huko anahuzunika. Lakini kalia sana Baka kwamba ameumia na nini na mambo kama hayo.
Kalia, kalia sana.
Watu wakaingia kwenye mtego. Waandishi wa habari siku hizi hawafanyi tafiti, wanapenda vitu cheap sana yani. Waandishi wa habari wenzangu wanapenda vitu cheap sana, hawajafanya upelelezi, udadisi kwamba Baka kweli kaumia mguu au ule mguu alioposti wa nani, mguu mkubwa ule, labda Mzee Saidi ule, labda mguu wa Magoma, mguu wa Magoma ule mguu mkubwa sana.
Ndio.
Watu wamejaa kwenye mfumo, wanasema Baka ameumia mguu. Wewe umejua waje?
Hawezi kuja kwenye dabi.
Mwandishi wa habari lazima upige simu bana, afisa habari, nimeona mguu wa Baka vipi, ni wa kwake, ameumia? Aliumia lini? Hali yake ikoje? Unaanza tu Baka kaumia, Baka kaumia. Waandishi wa habari tunafeli sana sasa hivi. Waandishi wa habari, kaka, bora tukalime.
Hatufanyi research.
Hatufanyi research, ndio tunajiandikia tu Baka kaumia. Wewe nani amekupa hiyo guts ya kusema Baka kaumia? Wewe umeona, wewe umejuaje? Wewe umesikia wapi?
Legitimacy.
Legitimacy ya kwanza kusema Baka kaumia unaitoa wapi? Baka hajaumia. Walter Harrison manager wa Yanga akaweka wazi kwamba Baka yuko sawa. Wachezaji wote wako sawa kutoka kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo Yanga hawana hiyo. Sema Yanga akiamua kutengeneza propaganda ya kushtua inashtua kwa sababu Baka ameweka tu mguu, mitandao yote Baka ameumia. Sasa inawapa kidogo unafuu Simba.
Umeipuka.
Huyo Baka ndo kitasa cha Yanga ambacho kinaogopwa na kinafanya kazi kubwa kweli kweli. Kazi chafu, kazi nzuri Baka anafanya. Na Ateba alishawaonya kwamba atawafunga. Kwa hiyo Baka akiumia ina maana ni rahisi. Mwamnyeto na Jobu, unajua Mwamnyeto na makosa mengi sana. Kwa wanayanga waliingiwa na pressure. Leo asubuhi nilikuwa naipiga hiyo kwenye friji bovu, kwenye segment yangu ya friji bovu. Watu wanalia machozi. Ah, tuambie tu mzee wa friji bovu. Kwa hiyo kaumia au? Nikawajaza kwanza niwaone wanasemaje. Oya, nikajua hisia za mashabiki wa Yanga kwa Baka sio mchezo. Watu wanataka kujua vipi. Nikamwambia Baka yuko sawa. Watu wakafurahi wakarudisha mioyo. Angekosekana Baka, dabi ilikuwa rahisi kwa Simba kwa sababu Baka ni mgumu mno. Baka makosa mengi ana clear pale. Jobu afanya makosa Baka kafika. Mwamnyeto afanya makosa Baka kafika. Ananusa hatari. Kwa hiyo Baka yuko sawa na wachezaji wa Yanga wako sawa. Issue ni moja.
Sawa sawa.
Yanga wachezaji wake wengi wameenda kutumika kwenye timu za taifa na mwaga jasho kule.
Ndio.
Ukiona wengine bado hawajarudi, wengine wamerudi, na mpaka muda huu ukijaribu kuangalia leo ndo wachezaji wengine wanapata nafasi ya kuweka ni utimamu tu wa mwili, kwa maana kurudisha miili, kufanya recovery.
Train.
Kesho ndo mazoezi tu ya mwisho kwa ajili ya mechi. Wewe imagine wamepumzika lini? Kwa Yanga ndio timu ambayo inaonekana watakuwa wana uchovu wa kutosha kwenye hii dabi kuliko Simba. Kuna faida kuitwa timu ya taifa, alafu kuna hasara yake. Hasara ni kwamba mchezaji atakuwa amemwaga jasho, ametumika sana, ameumia migongano migongano ile, alafu bado hajapata muda mzuri wa kurelax, mifupa misuli haijarudi kwenye ubora wake, wanakutana na game tough dhidi ya Simba, kwa sababu dabi ya Simba na Yanga ni zaidi ya mechi ya Simba dhidi ya Ahli, ni zaidi ya mechi ya Yanga dhidi ya Berkane, Ahli, Wydad, hivyo. Yani ni dabi inakuwa inachezwa mara mbili au hadi mara tatu. Ile mechi ambayo Simba anacheza dhidi ya Ahli, akikutana na Yanga anacheza zaidi mara mbili zaidi au mara tatu, na bado ashindi, na bado anakula goli 5 kwa Yanga au anakula goli 2. Kwa nini? Sababu dabi na mambo mengi, ina hisia za mashabiki wale pale jukwaani. Dabi huku nje inachezwa na watu wengi, mara mtu karuka geti, mara mtu kafanya nini, vikoromwezo kibao, pressure na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi unapoleta dabi katika aina hii ya Yanga ambayo wachezaji wake wametumika sana, Simba akitumia ule mwanya anaweza akashinda hii mechi.
Friji bovu.
Nakupa hiyo.
Mbona mapema hivyo umeanza kutoa kodi?
Nakupa hiyo kwa sababu Simba unajua walitumika back to back. Mfano Simba walivyoanza walivyotumika ile mechi moja mbili, siku ya tatu mechi, moja siku ya kwanza pili ya tatu mechi, iliwashaanza kuwapoteza kwenye reli. Na ingetokea ile mechi ya Coastal Union Simba amecheza kesho, baada ya hapo anakutana na Yanga, Simba angekula goli nyingi tu pale. Yes, kwa sababu wachezaji walishachoka.
Kwani Simba nao sio wameenda kwenye national team?
Wachache sana, Musa Kamara na Dese Mukwala. Nani mwingine ameenda? Taja hapo. Nani mwingine ameenda?
Young Africans inaonekana kama idadi imekuwa kubwa.
Haya, huyo Mukwala yenyewe Simba hapati nafasi ya kucheza. Mukwala kule Uganda yenyewe hajacheza, amezunguka na timu. Anacheza kidogo tu.
Timu nzima iko fresh.
Kamara mwenyewe kule hata hajatumia nguvu kubwa.
Sasa angalia wale wa Yanga walioenda kule wanaenda kuanza. Yaani regular starter, labda Chama mechi ya mwisho ndo hajacheza, alisema na matatizo ya kifamilia. Pacome pia akwenda, Max Nzengeli pia akwenda, lakini the rest angalia Khalid Aucho kacheza dakika zote kazima. Angalia Musonda kacheza, sijui naelewa vizuri. Diarra yule kule kacheza, Baka Jobu wote wamewasha moto, Mudathiri kawasha sana moto, unaelewa vizuri. Prince Dube kacheza kule Zimbabwe na amefunga goli, unaelewa. Mzize kacheza na amewasha moto akajifunga, sijui unaelewa eh? Kwa hiyo na maanisha ni kwamba Yanga wachezaji wao asilimia kubwa.
Mfano
Stefani ameenda amecheza na amemaliza. Uzuri alimaliza mapema akarudi. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji takribani karibia 7 hadi 8 wa Yanga walikuwa wanacheza timu zao za taifa na wale ni regular. Sio kwamba eti ndio wachezaji ambao wanatokea bench, ni wachezaji regular starter kwenye ligi na kwenye timu yao. So ile inawafanya Yanga kocha Gamondi aumie, na alikuwa anasema wazi kwamba naumia sana wachezaji wangu kwa kosa mazoezini wakiwa kwenye timu za taifa. Sijui watakujaje na watakuwa na uchovu wa namna gani na mambo kama hayo. Lakini
hapo kwenye lakini hapo.
dabi usichukulie sana. Yaani kuna side mbili. Kuna side A na side 2. Wachezaji wanaweza kawa wamechoka, wametumika, lakini wakaja kwenye dabi ndio wakasema sasa sisi ndio tunauana hapa leo.
Morali kaa juu.
Kwa sababu approach ya dabi inakuwa tofauti kabisa. Kwanza bonus, pesa zinakuwa nyingi kwa wadhamini, bonus za kutosha. Huko tu nje mashabiki kuna watu wanataka watoe pesa. Ukiangalia ni heshima pia, ukifunga, ukishinda dabi na maana unajitengenezea uhakika wa ubingwa. Na ukishinda, mfano Yanga akishinda ndo anakuwa tena undisputed. Unaelewa vizuri, afu asiyefungika.
Ikitokea ndio.
Undisputed.
Ikitokea Young Africans akashinda.
Akashinda, maana Simba ndo tayari wanyonge wa, yani Simba ndo atakuwa kama Biashara, Simba ndo atakuwa kama Mwadui, Simba ndo atakuwa kama KMC tena, Simba ndo atakuwa kama Mtibwa, Simba ndo atakuwa kama Cotton Sport ya Tanga. Yani Simba, yani atakuwa African Sport, Cotton Sport ya Cameroon tena. Yani Simba atakuwa kama kawana kiwanwanu wale. Kwa sababu sasa ndo anafungwa na Yanga tena. Sasa kama Simba hajamzuia Yanga, nani akamzuie?
Kwa hiyo Simba akifunga ndo kama Super Nkurukumbi.
Yaani kama Nkurukumbi kabisa, kama wale Pamba na kama Tipilindanda.
Wana Kino Boys.
Kina Boys. Kwa nini? Kwa sababu ndio hivyo, wao wote wanafungwa na Yanga. Kwa hiyo Simba lazima aende na effort zaidi ya mara mbili au mara tatu. Mazoezini Simba lazima awaze kwenda kumfunga Yanga. Wachezaji lazima wajimotivate wao kwa wao, kwa watu washapigwa tatu mfululizo. Hapa nitakuwa tukashinde hii mechi, turudishe heshima. Simba anaenda kama underdog, iko wazi kwenye hii mechi. Wao wanaenda kama underdog kwa sababu wanajua wameshapoteza mechi tatu na Yanga mtawalia kwenye ubora wake, wana ubora mkubwa. Wao wanajitafuta, lakini lazima wachezaji wakamwage jasho mara tatu hadi mara nne zaidi. Kila walichokifanya dhidi ya wale Dodoma, sijui Tabora, sijui Fountain, waunganishe ile alafu ndo waipeleke dhidi ya Young Africans, au ile aliyofanya dhidi ya Al Ahli Tripoli ndo akaifanya mara mbili au mara tatu yake dhidi ya Yanga, anaweza akawini mchezo. Faida ya Simba kwa sasa, naweza nikawa na hii authority ya kuzungumza legitimacy kwamba Simba sasa hivi ana kikosi kizuri ambacho kinawashtua shtua hata Yanga, kwa sababu ukiangalia maeneo ambayo
Au kuna aina ya wachezaji ambao wanawashtua Yanga?
maeneo muhimu ambayo Simba walikuwa na shida ni defensive midfielder. Eneo la kiungo mkabaji ilikuwa changamoto. This time wana Okejepha, wana Kagoma. Muda, kule kuna Mzamiru Yassin, kule kuna Ngoma, alafu kule kuna Debora Fernandes Mavambo. Omari Omari, kuna Awesu Awesu. Yaani ukiangalia Simba wana package ya kutosha.
Watu wangapi defensive?
Zaidi ya watu 7, karibia watu 7 hadi watu 8. Sasa uogopi. Ina maana maeneo yote yale yamekamilika. Eneo ambalo lilikuwa na changamoto nimekurejea ndio kiungo wa chini. Ilikuwa na shida tangu aondoke Fraga, Kotei, Tadeo Lwanga. Hao ndio maeneo walikuwa hawajapata. Lakini sasa hivi wamepata watu. Eneo la backline ndio ilikuwa naye mtaalamu kama Henock Inonga Baka, walikuwa naye mtu kama Shemalon. Baadaye Henock akawa anafanya makosa mengi sana. Timu ya taifa anakufa pale, timu ya Simba haifii timu ya Simba. Sasa hivi Abdulrazak Hamza ingawa alipata injury, nimeambiwa anaendelea vizuri. Karaboue Chamou Inspector yuko vizuri, Hussein Kazi bado hajatumika Hussein Kazi, Karaboue anakula bench. Shemalon yuko vizuri, Kapombe kule kulia yuko na Kijiri, yuko na Duchu, kushoto yuko Valentin Nouma, alafu yuko Zimbwe. Kwa hiyo ukiangalia kuna Kamara, kuna Ali Salim, sijui kuna nani, watu kibao. Eneo la ushambuliaji ndio watu wa kutosha pale sasa. Ameongezeka Ateba ambaye ndio kwangu mimi ndio top. Kusanya wa Yanga wale wote alafu amfikie Ateba yani. Kusanya Dube, kusanya Mzize, kusanya Musonda, Ateba mmoja. Nini bwana sasa? Tunakwambia mimi wewe unataka unioje au unataka utaki kipindi wewe? Hakuna kipindi sasa hivi hapa.
Ateba unaunganisha Musonda, Mzize na wote.
Composure alionayo, energy alionayo, ubora alionayo, quality yake, receiving zake, touch zake superb. Yaani yule Kina Mzize kina Dube wanapenda kutembea tembea pembeni. Ina mpira umefika kati hawapo. Liateba linakaa shimoni pale nasubiria aweke mpira wa kambani. Na akiona mpira haufiki anaweza kaenda kuchukua na akakokota tu vizuri akaondoka. Ile alivyoambia kwamba atawafunga sio kwamba alikuwa anasema tu kwa kubahatisha. Anajua uwezo wake binafsi. Ogopa sana mchezaji anayejikubali. Anaweza akafunga. Unaona goli aliyofunga Azam Ukaona goli aliyofunga la Ahli Tripoli na ile iliyokataliwa. Yaani yule mtu anajua kucheza kwenye maeneo yake. Ndio maana nakwambia ni striker hataki kuzurura zurura, uende Tandale kwa mtogoli, Tandale kwa tumbo, Tandale sijui kwa nini bana. Wewe striker kaa pale kati, mpira hauji, lazima utumie extraordinary, lazima ukachukue mipira na ujue namna kugadi mpira. Anaweza kugadi mpira, anaweza kaweka msuli mabeki wawili akashindwa kuchukua mpira. So wamekamilika katika eneo la ushambuliaji, wana Valentino Mashaka, wana Ateba, wana Mukwala, sijui sasa hivi wana nani, Kibu kina Kibu wako pembeni, Mutale yuko pembeni, Balua yuko pembeni, sijui Chasambi yuko pembeni, alafu ana benchi la ufundi lao bora pia sasa hivi ikiongozwa na Davis Fadlu ambaye yeye ana hasira kweli kweli, kijana mdogo. Kwa Simba pia anaweza akamsurprise Yanga akamlamba goli pale. Yani kwa namna, kwa sababu goalkeeper wanaye Musa Pinpin mzuri pia yule.
Mechi kaisha mapema kabisa.
Eti kufungwa ile mbili, Musa Pinpin ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo kila nikijaribu kutazama, nikijaribu kuangalia hii dabi, Yanga wasipoangalia wanaumia ile dabi. Chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari. Kwa hii Simba wachezaji wana motivation ya hali ya juu sana kwamba kila mmoja anataka atengeneze ramani yake, kila mmoja anataka atengeneze jina lake, kila mmoja anataka arudishe Simba kwenye heshima yake, kila mmoja anataka arudishe Simba kwa mashabiki. Simba sasa hivi bado mashabiki hawajakuwa na imani nayo kwamba tayari ili Simba ikamilike ubora wake, Yanga ndio kipimo sahihi kwamba kuona sasa huu ndio muda mwafaka, Simba yetu tumeijenga, Simba yetu imekamilika. So to me Simba wakikomaa kweli kweli, wakimwaga jasho kama walivyomwaga kwenye ile mechi ya dabi dhidi ya Yanga, ile mechi ya Ngao. Unajua walimwaga sana jasho na walicheza mpira, lakini bado walikuwa hawajaunganika. Sasa wamepata muda wa utulivu, wamekaa karibia wiki mbili, wamefanya mazoezi, wamerelax. Yanga wengi wametumika kwenye timu za taifa. Mbona wanatumia ile advantage? Yanga akigusa mpira umefika. Ili Yanga umudu lazima ucheze compactness. Yaani wakigusa wewe umefika. Wakiweka mguu wametia shoka, tia shingo, tia mguu, tia shoka hivyo, usiwape nafasi ya kucheza. Ukiwapa Yanga tu amiliki mpira umeisha. Sasa Yanga sasa hivi, Simba sasa hivi wana Ahua, yani Charles Ahoua ana uwezo kaa juu. Yule Mukwala kwangu mimi pia wamwanzishe kumba kumba lile kumba kumba li hatari lile. Mutalo anamweka pembeni anaweka Mukwala. Yaani Mukwala yake ni kuforce tu uko juu, hamna watu kutembea. Jobu na Baka wao chini ya ulinzi. Mudathiri na Aucho watu wale kati na Aucho ana hasira. Aucho ukimwekea gadi kila wakati anakulamba kofi. Kadi ya njano.
Yale ya jana mnacheza kwa tension.
Na unamgasigazi mara anakulimba kwenzi nyekundu. Kwa hiyo lazima uende kucheza kimkakati.
Simba na Yanga ukishapata kadi nyekundu tu.
Imeisha. Sana sana watu mtu kama Aucho, Aucho ndio roho ya Yanga ile. Aucho na Baka, roho ya Yanga, wale ndio wafia timu wale. Kwa wale ukiwachokonoa kwa sababu kadi ya njano ukishapigwa kwanza unakuwa hauna uhuru tena.
Kwenye dabi unapoteza confidence.
Sasa wewe watu wanacheza na Aucho kila wakati. Yaani Aucho hawa hapa. Dibra Fernandez Mavambo kwa chi, yaani Charles Ahoua anapita pita mbele yake kila saa. Yaani kuna muda tu hata hana mpira unapita tu mbele yake. Aucho, yani hata una mpira, yani ili kumtoa mchezoni. Nimebadilisha saa kutoka mkono wa kushoto, nimeuleta mkono wa kulia kwa sababu ya dabi. Na hii dabi. Mbona umeanza kushtuka?
Mbona tu mapema yote hii?
Yaani hii saa ilikuwa iko mkono wa kushoto. Nimeleta mkono wa kulia. Na mwanaume avai saa mkono wa kulia. Ila mimi nimevaa saa mkono wa kulia kwa sababu hii ni dabi ya Kariakoo, na dabi ya Kariakoo ina mambo mengi sana ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Ndio maana saa nimetoa huku nimepeleka huku.
Kwani inaashiria nini? Kuna shida kwani ikikaa mkono wa kushoto?
Ikaa mkono wa kushoto kwa sababu mpaka sasa hivi tayari dabi upepo umeshaanza kuonekana unaelekea wapi. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari ndugu yangu. Yaani upepo ushaanza kuonekana unaelekea wapi. Sababu dabi iliyopita Simba walikuwa wanaingia wanyonge sana. Of course walikuwa wanaingia wanyonge kwa sababu wachezaji wao walikuwa hawana hadhi ya kupambana na klabu Young Africans. Quality ya Simba haikuwa kubwa hivyo. Wachezaji wa Simba wengi walikuwa age imeenda, na ukiangalia fatigue na mambo kama hayo. Coordination haikuwepo na wachezaji hawakuwa na concentration nzuri sana uwanjani, wanapasuka goli 5. Simba ni ya kufunga goli 5 miaka hivi karibuni. Ni kitu ambacho cha ajabu sana kuwahi kutokea kwenye dunia tangu dunia imeumbwa. Yaani kuona Simba anapasuka chuma 5 mbele ya Young Africans. Hii tokea 2012 ambapo Simba alimkanyaga Yanga goli 5. Alimkanyaga kwa sababu Simba alikuwa bora.
Lakini Simba alimkanyaga Yanga goli 4-1, sio miaka mingi sana iliyopita, 2017 18 fulani 19 hivi. Lakini ukija kuangalia baada ya hapo Simba walikuwa na uwezo wa kuwa na wachezaji ambao Yanga walikuwa nao. Lakini wanakuja kupasuka goli 5 kutokana na uzembe wa baadhi ya wachezaji na kutokujituma uwanjani na.